Kwanza jambo kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza mchezo salama, tumemaliza salama, ndilo kubwa kuliko yote. Masuala mengine nafikiri wote mmeona mchezo. Nashukuru Mungu pia kwa wanahabari wetu hasa online na vyanzo vingine vya habari, wako makini sana kuhakikisha kila kitu kinawafikia mashabiki wetu, kila kitu kinawafikia watu mbalimbali. Niseme tu tumemaliza mchezo kwa sare tasa bila bila, tuna pointi 4, bado tunaongoza hili kundi. Tunawachia benchi la ufundi kwa masuala ya tactics na mbinu zaidi, watafanyia kazi mambo yaliyobakia. Ila kama msemaji tu niseme nashukuru kwa mashabiki wangu, wamezidi kuisupport team katika hali zote. Leo wameweza kusupport team kwenye kuhakikisha kwamba wachezaji wao hawatoki mchezoni baada ya kuona vitu vingi vinavyoendelea vinawachanganya, vinafanya paniki. Ni hali ya mchezo tushazoea. Ila tu niseme sisi GSP kitu pekee ambacho kitaweza kutuzuia ni sisi wenyewe kuamua labda tuumwe au sisi wenyewe tuamue tupoteze, ila mpango mwingine wowote hauwezi kutuzuia GSP kupata alama ndani ya mchezo.
Miongoni mwa kauli ambayo walikuja nao GSP ni kushinda tu, lihali hakuna kufungwa. Pengine labda hii kauli inaweza ikaishi mpaka tamati ya michezo yote ya Ramadhan Cup 2024.
Yes, slogan yetu ambayo tunaenda nayo katika Silent Ocean Ramadhan Cup 2024 ni kwamba tusipofunga tusifungwe. Niliongea pia GSP na vikosi vipana ambavyo wanaweza kaamua hii mechi tumalize kwa bila bila. Leo umeweza kuprove baada ya kuona mwamuzi anatuua mara kwa mara na nini, tumeamua tufunge mageti kwamba asifunge sasa goli kwa mbinu yoyote ile. Tumeweza kuonyesha. Siku tukiamua tuposesi tu wapinzani wasitafute, tuna mbinu hiyo. Tukiamua tufunge tushinde mengi magoli mengi, tuna mbinu hiyo. Kwa hiyo kwa hali yote ambayo atakuja nao mpinzani, iwe ni sababu za ndani ya uwanja, nje ya uwanja, sisi GSP tuna quality ya wachezaji ambao wanaweza kaamua lolote lile.
Lakini mbali na hilo nigusie kidogo kwa hili. Miongoni mwa watani wa GSP Istanbul Home, hawa bwana baada ya ushindi wao wa jana walizungumza kero za hapa na pale, lakini hususan kabisa walilenga kuna timu nyingine za Kariakoo ni wavunja kuni. Nyinyi mnalichukuliaje?
Istanbul siwezi nikaongelea sana kwa sababu ni timu ndogo mwisho wa siku, na mimi nipo kwenye brand ya timu kubwa. Kwa hiyo kuongelea swala la Istanbul ni kujishusha thamani kama msemaji wa GSP. Nachoamini GSP ni wafalme, GSP ndio wamba wa Kariakoo. GSP tulimvua crown ya Alikiba kama mfalme wa Kariakoo, tukajivika sisi. Kwa hiyo wanaobakia wote hizi ni kelele tu. Siwezi kuongelea issue ya Istanbul, ni swala dogo, badilisha swali.
Okay, nimalize na hili hapa. Man of the match kwa mara nyingine tena anakwenda GSP katika mchezo wake unaofuata. Hiki ni kitu gani ambacho kinachoashiria kuelekea katika michezo inayofuata na upana wa kikosi cha GSP mpaka kila wanapokwenda kwenye michezo wao wanatoa tuzo ya mchezaji bora?
Mechi yeyote ambayo GSP tutakuwa ndani ya uwanja, hela ya man of the match itakuwa kwa mchezaji wa GSP. Sisi ndio tutakaoona hii mechi imemkubali yule, basi man of the match atakuwa yule. Simaanishi kwamba sisi ndio tunao pick man of the match. No, thank you. Tuna quality ya wachezaji wa kila aina. Kama jopo la makocha watataka man of the match awe mwenye udambu udambu, watapata ndani ya GSP. Wakitaka man of the match awe anayefunga, watampata GSP. Wakitaka man of the match awe beki anayekaba, watampata GSP. Wakitaka man of the match awe goalkeeper anayedaka mishale, watampata GSP. Kwa hiyo GSP tuna quality ya wachezaji wote ambao tunaweza tukaamua. Ndio maana hizi tuzo za mchezaji bora wa kila mechi ambayo GSP iko uwanjani anatoka GSP na atazidi kutoka GSP mpaka finali.
Neno lako moja kwa mashabiki wa GSP, unawaambia nini haswa kuelekea katika michezo iliyosalia?
Niwashukuru sana mashabiki wa GSP, niwashukuru pia wanahabari wote wa online kwa sababu wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba sisi GSP mambo ambayo tunafanya kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja wanaripoti kwa mashabiki zetu na taasisi mbalimbali. Niseme tu huu ni mpira, mashabiki wetu wanajitolea. Wale sio washangiliaji wa GSP, ile ni familia ya GSP. Kwa hali yoyote ambayo tutapitia GSP, wale watatusapoti. Ndio maana mkija kambini kwetu mtatuona tuko nao kwenye iftari, mkija mazoezini mtatuona nao mazoezini, mkija kwenye mechi mtaona kwenye mechi. Shabiki wa GSP yeyote ni mwanafamilia. Kwa hiyo ana uhuru wa kuongea lolote, hata katika media naweza nisiongee msemaji akaongea shabiki wa GSP na akaongea kinachokiongea, kwa sababu ile ni familia ya GSP. Watazidi kuisupport team no matter what, say no matter what. Kwa maana ipi? Tuuliwe na marefari, tuuliwe na viongozi wa ligi, tufanyiwe chochote, tusemwe, mashabiki wa GSP watabaki kwa familia ya GSP, na uongozi wa GSP utazidi kuwa support, na wachezaji wa GSP watazidi kujitolea, kwa sababu wanatambua thamani ya jezi ya GSP, wanalinda udhamini wa GSP. Leo umeona nimependeza na Highway. Hawa ni mawakala wa usafirishaji, wanapokea mizigo kutoka China, wanaipokea hapa, wanasafirisha Zanzibar, wanasafirisha sehemu zingine. Kesho nitavaa SFM Auto. Hawa ni watu wa spare. Tumeshasafirisha gari lako, limekufikia. In case limepata shida yoyote, hitilafu yoyote, SFM Auto wanarekebisha, wanalitengeneza. GSP tumeweza kuchukua wadhamini wenye quality kweli kweli, na timu yetu ina quality kweli kweli.
Na kama tunavyokwisha kuona wadhamini wakuu wa GSP Highway wako hapa. Tuambie kwa namna ambavyo wanakuja kuisupport timu, wanaongeza motisha na morali kwa wachezaji, Na pengine matokeo ya hii leo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeanza mchezo salama, tumemaliza salama na kitu muhimu cha kwanza. Lakini pia naushukuru uongozi mzima wa Highway umezidi kuwa sambamba na GSP kuhakikisha wanasupport kwa hali na mali, kuna timu inazidi kufanya vizuri. Na katika moja ya slogan zao katika mkataba wetu wa kutusupport na kuwa sponsor wetu ni kwamba tutatoa hela man of the match katika kila game. Alhamdulillah leo tumemaliza salama, tumesare, sio mbaya, lakini mdhamini ameweza kuona performance yetu nzuri na ameweza kuvutiwa na mchezaji wetu Oscar kama man of the match, amepata hela mashindano na anapata hela ya mdhamini. Ni hayo.
Alama 4 sasa hizi kibindoni, huku tukiendelea kumsubiri miongoni kati ya Mastarim pamoja na B19 tuweze kuangalia ni msimamo unakaaje. Pengine hii inatoa taswira gani kuelekea katika michezo inayokuja na pengine katika hatua zinazofuata ili tuweze kujihakikishia tunasonga mbele.
Kwanza kabisa jopo la makocha na benchi la ufundi la GSP huwa linafanya program ya kuandaa mechi, mechi hadi mechi. Tulianza na mechi ya kwanza ikawa na mbinu zake iliisha. Mechi ya pili tumemaliza leo ikawa na mbinu zake imeisha. Tunamshukuru Mungu tuna pointi 4. Sasa mechi ya tatu na iliyobakia itaweza kuingia na yenyewe na mbinu zake kutokana na benchi la ufundi. Sisi kama uongozi wa GSP tutaendelea kwa support benchi la ufundi kuhakikisha napata matokeo.
Mr. Highway, kama ninavyokuona hapa uko mbele yangu, lakini uko na hundi ambayo inaonyesha pesa taslim shilingi 150,000. Nia na madhumuni kwa ajili ya kukabidhi man of the match. Tuanzie hapa, mchezo umeuonaje na pia kipi ambacho kiliwavutia kwa upande wa kwenda kwa ajili ya kutoa ile hamasa kwa wachezaji?
Mchezo umekuwa mzuri na nafurahika sana kuona uwekezaji wetu unafanya kazi inayotakiwa, hususan ni kuunga jitihada za Mama Hassan Samia Suluhu za michezo kuhakikisha anatoa zawadi katika vilabu vikubwa, na sisi tunaanzia chini kuhakikisha tuna support kwa kidogo tunacho nacho, lakini sisi kwetu ni kingi. Kwa hiyo nimefurahi kuona mchezo mzuri na namkabidhi pesa taslim mchezaji wetu wa Oscar kuhakikisha anapata zawadi.
Bwana, yaliyopo yamo, maana naona bahasha unaweza kuikunjua kabisa ili umkabidhi kabisa.
Naweza kukunjua kabisa.
Itoe kabisa. Maana bwana wabongo bwana tunajijua wenyewe sisi. Bwana, kama unavyokwisha kuona hii ni pesa taslim shilingi 150,000 ambayo anakabidhiwa man of the match Oscar. Oscar, una neno gani haswa kwa wana GSP? Una kipi cha kuambia?
Kikubwa naweza kumshukuru Mungu kutoka man of the match katika mchezo wa leo, lakini pia naomba wazidi kutupa support katika kila mechi. Inshallah tutapambana kwa ajili yao pia.
Kocha, ongereni kwa sare na pia ongereni kwa kumpata mchezaji bora kwenye mchezo wa leo. Yapi maandalizi, labda kitu gani mmekwama au wapinzani wenu wamewazidi nini katika mchezo wa leo?
Kwanza alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo alokadiria haya. Kwa hiyo hatuna sababu ya kukataa matokeo haya, ila tuseme kwamba game ilikuwa nzuri na wachezaji wamecheza vizuri alhamdulillah, lakini game ilikuwa na pressure sana kiasi kwamba mpaka wachezaji wakatoka kabisa kwenye kile ambacho tulichoelekezana, kwa sababu sisi formula yetu tuna process mpira. Kwa hiyo ilikuwa bahati mbaya, kwa hiyo ni matokeo ya mpira. Lakini pia alikadhalika vile vile katika upande wa waamuzi pia hawakuwa fair katika siku ya leo. Sasa sijajua kwa sababu gani leo hawako fair. Lakini next game iliyopita ilikuwa wako fair na tuweza kushinda. Lakini leo bahati mbaya, kwa hatuwezi kuwalaumu sana, bali sisi tushajua makosa yetu yako wapi, tunataka tukarekebishe ili next game tujue tunakuja kwa njia gani tena.
Bali na makosa ya mwamuzi, pengine unadhani haswa wapinzani walikuwa idara gani bora hii leo mpaka wakaweza kuwazuia kushindwa kupata matokeo?
Niseme kwamba wapinzani walikuwa idara yao bora katika defense yao. Defense yao ni nzuri, wameweza kutublock njia zote ambazo leo tukiwa tunatengeneza, kwa ndio maana walikuwa bora, ambapo wamezuia kadri ya uwezo wao. Kwa nawapongeza kwa hilo.
Mioyo mingi ya wana GSP imeshuka baada ya kuona matokeo ya leo. Pengine unawaambia kitu gani haswa kuelekea katika michuano inayofuata na hususan kabisa katika msimamo wa table ya kwenu?
Mimi nachowaambia mashabiki wa GSP wasivunjike moyo, haya ni matokeo ya mpira. Wanatakiwa wazidi kutusapoti kwa sababu sisi bila wao hatuwezi kusonga mbele. Kwa hiyo wazidi kutupa sapoti, wasiumie, wachukulie ni matokeo ya mpira, sababu tungefungwa ungekuwa mbaya zaidi. Point moja ni ina faida kubwa sana kwetu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukiangalia msimamo, sisi ndo tunaongoza kundi. Kwa hiyo wasiumie, wazidi kutusapoti na naahidi kwamba next game tutafanyia kazi, naamini watafurahi zaidi.
Mchezo umetamatika, ni michuano ya Ramadhan Cup 2024 na mbele yangu ni Highway Shipping.
Klabu ya soka ya GSP ambayo na yenyewe pia imeweza kumaliza sare kwa sare tasa ya bao 2-2. Kwanza tukianzia hapa, mdhamini, kwa namna ambavyo umeona kikosi ndani ya dakika 60 za mchezo, ni kikosi cha namna gani kwa timu ambayo umeenda kuidhamini na kuisupport katika michuano hii?
Sisi tumefurahi sana kuona vijana wamebadilika tofauti na mechi ya kwanza tulioshinda. Mechi tumepata draw, lakini tumefarajika, tumeona tumecheza vizuri zaidi. Lakini mapungufu ya kibinadamu ya marefari wetu imekuwa kama ni gonjwa tata manake kwa muda mrefu, lakini nashukuru timu imeapprove na wamecheza vizuri.
Alama 4 kibindoni ambacho wao ndio wanaongoza kundi kwa hivi sasa. Mchezo wa kwanza wakiweza kupata ushindi, lakini mchezo wa pili wametoka sare. Pengine labda kile mlichokuwa mkikisudia kutoka kwa GSP kwenda kuwawakilisha vyema katika michuano hii mkiwa kama Highway Shipping Company Limited, mnakiona wanakwenda kukiafford msimu huu?
Ni kweli tunaenda kukiafford kwa sababu matokeo sio mabaya, tumepata alama moja na tunaongoza kundi. Kwa hiyo matarajio yetu ni benchi la ufundi pamoja na viongozi kukaa na wachezaji wetu kuhakikisha kwamba mapungufu madogo yaliyojitokeza leo isogeze tena tuweze kushinda kuingia robo finali.
Watu wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na swala zima la Highway Shipping Company Limited. Unaweza kuwafafanulia hiki kinahusika na kitu gani haswa?
Hii ni Company Limited Shipping, Agent Shipping ni kampuni ambayo inajishughulisha na usafirishaji wa mizigo, makontena kutoka Dar es Salaam kwenda Komoro, kwenda Zanzibar, kwenda Mombasa na kwa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunafanya kazi hizo kwa uadilifu na tuko muda mrefu na tumekomaa katika shughuli hizo. Kwa hiyo tunawaalika Watanzania wote wapate fursa hii ya kutumia sisi na sisi kuhakikisha mizigo yao inafika salama.
Kuna watu wengine wanajiuliza pengine usalama unakuwaje? Mnawahakikishia usalama upo 100%?
Usalama ni wa kutosha mno. Tuna usalama mkubwa kabisa wa kutosha na wasio na wasiwasi.
Pengine labda kama kuna nambari za simu ama watu wakitaka kuwaona wanaweza wakafika ofisi zilipo, location, au katika mitandao ya kijamii mnapatikana kwa jina gani?
Tunapatikana kwa jina la Highway, tunapatikana Samola House, tunapatikana Morogoro Road, floor 11. Pale tunapatikana na hisi mechi ijayo tutakuja na kila kitu kwa sababu kuna ongezeko la udhamini, kuna vitu ambavyo tunataka kuviongeza navyo kama sehemu ya motisha ili watazamaji wana michezo wapate kufaidika navyo.
Sehemu kama mbona kama mnataka kufanya vitu vikubwa sana katika michuano hii ya Ramadhan Cup kwa upande wa GSP, nini hasa mmekilenga?
Mipango yetu ni hiyo, kuhakikisha kwanza tunakuza soka kwa sababu soka huwezi kupata mazuri bila kuanzia chini. Mama ana support kukubwa kwa wakubwa, na sisi tunaanza katika Ramadhani Cup kuhakikisha tuna support kama hivi, kutoa zawadi, motisha ndogo ndogo, na mechi ijayo kama nilivyokuahidi mwandishi habari, tutakuja na kitu kizuri kabisa juu kwa wingi, tuone kitu gani ambacho tunakuja kukizindua.
Pengine labda una neno la kuambia wana GSP pamoja na mashabiki wa Highway Shipping Company Limited kuelekea katika mchezo unaofuata, lakini pia kuwawish kutokana na matokeo haya ambayo yamejitokeza hii leo.
Kwanza cha kwanza ni kwa hitaji tu benchi la ufundi pamoja na viongozi wao watulivu kwa kipindi hichi, kwa sababu matokeo ya kupata pointi moja sio makusudio. Makusudio kwa tupate alama tatu tuongeze kwa parefu zaidi, lakini na wahitaji wao watulivu, wakae na wachezaji na benchi la ufundi fanye kazi yake kuhakikisha mechi ijayo tunafanya vizuri zaidi. Lakini kwa udhamini wetu sisi Highway tumejipanga zaidi, kama nilivyokuambia mwandishi wa habari, wiki ijayo tunakuja na kitu kipya kizuri na tutakiona, tutafurahia Watanzania wote.